Yes, inasemekana kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimesheheni vipaji vya mpira barani Afrika, na hii bana imeweza kujidhihirisha baada ya mchezaji mwenye uraia wa Kitanzania ambaye alikuwa kwenye academy kule nchini Hispania kuweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa dunia kwa maana ya tuzo ya vijana hawa wadogo ambao bado wapo kwenye kliniki ya michezo kwa maana ya academy. Bwana, huyu ni mchezaji wa Kitanzania ambaye anajulikana kwa jina la Baraka Seif Mpanda ambaye ana miaka 10 anayekipiga katika academy ya CF Dami ya Hispania. Bwana, kijana huyo ameweza kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka kwa maana ya Ballon d'Or of the Champions Dream iliyotolewa usiku wa jana kule katika mji wa Barcelona nchini Uhispania. Bwana, cha msingi tu kwa wewe ambaye bado unazidi kuifuatilia Mlacha Media, unaweza ukasubscribe kwa kuweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa Mlacha Media na uweze kupata zile taarifa ambazo nitakuwa kuporomoshea hapa ndani ya Mlacha Media. Bwana Baraka Seif Mpanda ametoa tuzo hiyo baada ya kuwashinda watoto wenzie sita kutoka katika akademi mbalimbali barani Ulaya. Baraka Seif aliweza kuwa mshindi wa kwanza, lakini wachezaji wengine ambao walikuwa anashindana nao kunako tuzo hizo ilikuwa ni Joseph Mati ambaye yupo kule academy ya Manchester City, lakini mchezaji mwingine alikuwa ni David Luka ambaye alikuwa kwenye academy ya Atletico de Madrid, lakini mchezaji mwingine pia ilikuwa ni Osazi Edwin, naye pia alikuwa kunako academy ya Manchester City. Mwingine ni Dino Odovic ambaye pia naye alikuwa kunako academy ya Manchester City, lakini mwingine alikuwa ni Paul Lopez, naye pia alikuwa kunako academy ya Man City. Inaonekana kweli academy ya Manchester City ipo vizuri kweli, maana ukiangalia hapa kwenye nominees kwa maana ya watu ambao walikuwa wanashindania hapa, unaona Manchester City wameweza kutoa wachezaji wanne. Lakini mojawapo ya mafanikio yaliyopelekea Dogo kushinda tuzo hizi ni ubingwa wa michuano ya Champions Dream ambao ulishinda akiwa Manchester City mwishoni mwa mwaka 2023. Kwa maana kijana huyu pia aliweza kupita kunako klabu ya Manchester City kwa mwaliko wa akademi ya Manchester City. Lakini pia Baraka Seif Mpanda amekuwa na mwendelezo mzuri katika kliniki mbalimbali alizopita ikiwemo Manchester City pamoja na Ajax Amsterdam ambayo ipo kule nchini Uholanzi. Kwa hiyo unaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri kweli na amefungua njia pia kwa vijana wengine ambao wana asili ya Kitanzania ambao wapo kwenye mataifa mbalimbali wakiwa kwenye kliniki kwa maana ya academy mbalimbali. Lakini pia ni jambo zuri kwa maana ya wazazi wetu, sasa ni muda mzuri wa kuweza kuwasapoti vijana wetu na kuweza kufanikiwa katika masuala ya kimchezo kwa maana ya kukamilisha ndoto zao ambazo huwa nazo. Bwana, mpaka kufikia hapo sina la ziada. Jina langu ni Innocent Mlacha, lakini hii ni Mlacha Media. Cha msingi tu kwa wewe ambao unazidi kuifuatilia Mlacha Media, unaweza ukasubscribe kwa kuweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uweze kujiunga na familia ya Mlacha Media. Lakini pia jambo la msingi usisahau kulike, kucomment pia, lakini bila kusahau pia kushare, inaruhusiwa. Bwana, sina la ziada, tukutane pia wakati mwingine. Endelea kuifuatilia Mlacha Media.